Contact us now.
Tunaacha majukumu ya ulezi wa watoto wetu kwa mabinti wa kazi, ndugu zetu. Unakuta mtu ana wiki nzima hajakaa hata na mtoto wake nyumbani akajua ana changamoto gani, nini ambacho kinamsumbua. Mwisho wa siku ikitokea mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia, inakuchukua muda mrefu wewe kuweza kufanyaje, kutambua.
Wazazi, kipindi hiki tumeachia mitandao ya kijamii pamoja na televisheni zinawalea watoto. Mtoto yuko nyumbani na mwacha smartphone asubuhi mpaka jioni, anaingia kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti, anaingia YouTube, anakutana na picha za ovyo ovyo za ajabu ajabu. Wewe saa 2 umelala, mtoto umemwacha sebuleni mpaka saa 8, anaangalia movie usiku, anaangalia movie gani huwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Makosa haya ya ukatili wa kingono tumeona yamekuwa mengi katika jamii zetu au katika familia zetu, na sisi wazazi tumekuwa tukijisahau au tumekuwa tukilegalega katika malezi bora ya watoto wetu. Tunaamini kwamba malezi bora ya watoto yanaanzia katika msingi wa familia.
Maana yake ukimpenda mtu huwezi kumfanyia jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yako wazi yanaeleza kwamba tunapaswa kuonyesha upendo pia kwa wake zetu. Ukimpenda huwezi kumpiga.
Ya elimu. Kweli jamii yetu ya sasa hivi inahitaji sana elimu ya namna hii, maana yapo bado mambo yaliyofichika fichika ambayo yanaendelea kwenye vijiji vyetu. Tunajitahidi kuhubiri na jumuiya ndogo ndogo, na ninyi pia mkifika ni msaada mkubwa sana. Tunasema karibuni sana.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.